Hakuna mwanamke anaweza kusema ujauzito unataka mtoto azae. Who is she? Hamna anaweza akasema hivyo. Ni Mungu anaamua huyu mtoto atakuwa mwanaume. Kwa nini mwanamke ajui mtoto ni mtoto aina gani? Watu wanaenda kwenye ultrasound wanaangalia, wanaambiwa mtoto wa kike, lakini akizaliwa mtoto wa mwanaume.
Wewe unahisi mwanaume anajua? Wewe unahisi mwanaume anajua kwamba huyu mtoto ni aina gani nilompa huyo mwanamke?
Eh? Ah, ah, hakuna anayejua.
Mm.
Hiyo ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu.
Ila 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 sosi ila sosi ya mwanamke uwepo wake ni mwanaume.
Nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana na wewe. Usi oh, ah, ah, ah. Mwijaku, Mwijaku, nisikize Mwijaku, nisikize Mwijaku.
Mm.
Unajua hapo umenivuruga vuruga, ulishaingia kwenye mtego, ushaelekea kuamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa hiyo umekuja umevuruga vuruga.
Hapana, wewe unataka kukuta kwenye mtego wa kijinga.
Sasa nisikilize, tuongee kwa fact, kwa sababu hapa dunia nzima inatutazama na what we are talking is very sensitive.
Mm. Sawa.
Tunachozungumza ni very sensitive.
Mm.
Tunaamini kabisa wote sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia migongo ya wazazi wetu ambao ni mwanamke na mwanaume.
Ndio. Mm.
Kama ulivyosema, natakiwa mchango utoke kwa baba kwenda kwa mama, na mama upokea, akishaupokea inakuwa ni mimba, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini swala kutoka kwenye mimba kufanya maamuzi kwamba hii mimba apatikane binadamu inakuwa ni jukumu la mama tu peke yake, na ndio maana akitoa sikiliza, sawa, Mungu kazi yake ni kuumba, lakini kuna binadamu pia.
La Mungu sio la mama. Ndio hiyo, ndio Mungu anaumba kupitia binadamu.
Mwijaku, nisikilize, Mungu kazi yake ni kuumba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuumba ndo maana kuna watu wanaua, ndo maana kwamba bwana, ukiua ukitoa mimba ni dhambi, utachomwa kwa sababu umeua, si ndio?
Eh. Mm.
Lakini pia ni jukumu lake sasa mama kwamba okay, mi niko tayari ku accept hiyo dhambi.
Mm.
Akiaccept hiyo dhambi akupata kuwa na mwanadamu tena. Kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu anamwamini mwanadamu, anamwamini mwanamke, ndio maana amempa hilo jukumu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo ni jukumu la kusema bwana, leo Mwijaku apatikane, azaliwe asizaliwe, alikuwa la mzee Mwemba, alikuwa ni mama yako mzazi, alisema bwana, mimi na mimba.
Nakuelewa.
Mateso aliyopitia, okay, tuseme mateso, tuseme furaha, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake, na Mungu wake.
Ndio maana hapo hapo dini vitabu vikasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
He.
Umeona tofauti hapo? Yeye mwanamke kazi yake kupewa kila kitu.
Sasa ilivyo ni kwamba Ilivyo ni kwamba hapana. Sasa hiyo ndo mentality, colonic mentality ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa nayo na mpaka tunakuwa nayo. Ah, hivi kwa mfano Mwijaku, let's just make a normal sense. Leo hii wewe una maendeleo, unajisifia una maendeleo sana, lakini mi naamini kwa kiasi kikubwa maendeleo yako, ni kutolee tu mfano, maendeleo yako wewe mwenyewe unakuwa unatuwekea hapa Instagram, unaambia bwana, mwana mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu amefanya hivi bwana, mke wangu ameshiriki kwenye hichi, ameshiriki kwenye hichi. Usikute wewe umeshiriki kwenye maendeleo yako 100%, mke wako ameshiriki 50%. Lakini just imagine mke wako angekuwa amejengewa confidence tangu anakuwa, tangu yuko mdogo, kwamba wewe unaweza ukafanya 100%, ungekuwa na magorofa matatu sasa hivi.
Mm.
Uongo kweli? Kwa sababu kwa sababu nisikilize sasa, sio hawezi.
Ah, Mungu sasa mwanamke hawezi. Mm.
Kwa nini asiweze? Kwa nini hawezi 50% kufanya?
Kuna kuna vitu mwanamke biological.
Anaweza, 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 lakini ni kwa sababu gani? Men, colonic mentality ambayo tumejengewa, huenda misingi yetu ya dini, huenda wazazi wetu, mababu zetu waliopita, tumejengewa kwamba mwanamke kuonekana ni extra human.
Mm.
Kwa mwanamke akishakuwa na mwanaume anajiona amemaliza, kwamba mwanaume wangu atafanya hivi na mimi nitamsaidia tu vitu vidogo vidogo, lakini imagine mwanamke wako angekuwa anajituma kama unavyojituma wewe, leo hii na yeye angekuwa anapita huku, anapita huku, of course ungekuwa na maendeleo mengi sana, tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko mbali. Uchumi wako uliokuwa nao wewe, ungekuwa unavyo fight na mke wako angekuwa na fight hivyo hivyo, ungekuwa ni tajiri mkubwa sana sasa hivi. Unakubali ukubali?
Mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya biologically.
Kama nini?
Mungu aya, mwanamke itabidi abebe mimba.
Kama nini?
Akibeba mimba kuna kazi atafanya, ataenda leba. Saa ngapi atafanya hizo kazi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amemuumba hivyo kwa sababu kuna vitu vitamfanya asifanye kazi hizo. Atatafuta saa ngapi?
Sasa ngoja, hapana,
Mwanaume wewe kazi yako kutia mimba, then Mungu amekupa ule ule kwa jasho. Kwa hiyo wewe utakuwa sahihi kutafuta na kupambana. Mwanamke akiwa na ujauzito atabeba magunia, atakwenda kubeba mzigo, atakwenda kufanya kazi, tumbo hili hapa anaingia leba, inabidi akae ndani, saa ngapi atafanya wajibikaji?
hapana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie basi, ngoja basi, ngoja tuzungumze basi, tuzungumze sasa.
Kwa hiyo Mungu alimuumba hivyo mwanamke awe dependent.
Basi ingekuwa hivyo basi mwanaume asingeumwa. Wewe hujawahi kuumwa ukalazwa?
Ah, sasa kuumwa mara moja moja huko na wewe kuumwa bila tunazungumza tuna sasa unaleta vitu vidogo vidogo, unaleta vitu vidogo vidogo.
Kwani kuzaa, kwani mimba? Sasa Mwijaku, tazungumze kwa tatizo Mwijaku tuzungumzi kwa fakti. Unapo sasa nisikilize.
Mi naongea kwa fakti. Mwanamke akizaa aya, tuaje fakti, kila mwezi mwanamke lazima aumwe tumbo,
Sasa sikiza nikwambie sasa. Ngoja nikwambie sasa.
ataweza kufanya kazi?
Hapo ndo basi nisikilize sasa.
Ndio ukitaka ujue kwa kiasi gani mwanamke ni special, na ndio maana nakuambia usijifananishe na mwanamke, kwa sababu mwanamke licha ya ubora wake wote, lakini kila mwisho wa mwezi lazima aende siku zake, lakini still ana make it.
Unajua unajua una, unajua hukumu ya siku zake.
No, tatizo Mwijaku, nikiwa nazungumza unanikatisha kama tunazungumza ubishi wa mpira.
Haya, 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 maliza, maliza, maliza na mimi niongee.
Nikiwa nazungumza, sikiliza fact hapa, tubishani mpira, sawa?
Haya, maliza, haya, maliza.
Iko hivi, colonic mentality, colonic mentality zinatuaminisha na zimetufanya tuone kwamba mwanamke ni kiumbe wa pili baada ya mwanaume, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inarudisha dunia nyuma. Tungekuwa tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote kama tunavyoamini sisi, kama ilivyo, tungekuwa dunia iko mbali sana na tungekuwa tuna maendeleo sana. Na hata mwanamke anapozaliwa anajua kabisa mimi nina jukumu la kuchange the world, natakiwa nifanye chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Swala la kwenda hedhi mwisho kila mwezi ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaingia hedhi siku zake, lakini pia sio anafanya kazi. Swala kuwa na mimba sio kwamba mwanamke anakuwa na mimba miaka yote. Mwanamke anakuwa na mimba miezi 9, anashika mimba, anajifungua, anazaa mtoto, then anaendelea. Mnapanga, mnalea mtoto, amekuwa miaka 3 4, mnakuwa na mtoto mwingine. Sio kwamba akishika mimba anakuwa anashika mimba ndo forever, ni uongo. Hapana, iwe hivyo.
Katika katika mwaka miezi 9.
Ni sawa tu na mwana sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Haya.
Ni sawa tu na mwanaume leo hii unaweza ukawa una afya bora na familia inakutegemea, lakini ukapata tatizo ukaumwa. Unapoumwa unakaa, kuna watu wana familia zao wanaumwa, wanakaa hata miaka 2 wako hospitali, wanahangaika mahospitalini wanaumwa, si umeelewa? It's the same tena, afadhali hata mwanamke ambaye ugonjwa wake anakuwa anaupangilia, bwana, sasa hivi nataka nishike mimba tuzae mtoto. Mwanaume anapata ugonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Wewe Mwijaku unaongea hapa kwa sababu ni mzima, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Mwanamke wako mimba tuwezi kuhesabu kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao anapanga kwamba unajua nini, sasa hivi tuongeze mtoto, kwa atapanga kazi zake, bwana, sasa hivi najisikia kuzaa, tuzae mtoto. Kila mwanamke yote na mwana anaishi na mwanaume ambaye yuko na akili timamu. Colonic mentality zinatufanya tuamini kwamba mwanamke ni kiumbe ni second, lakini kiukweli kabisa kama Mungu sio mwanamke as my human being opinion no share, basi kutakuwa kuna siri nzito sana between mwanamke na mwanaume, na mi naamini kabisa waloleta hii mentality wanaijua hiyo siri, lakini sisi binadamu tumeumbwa selfish, inategemea tuna nani kwenye mpini kwa wakati huo, sio kama unanielewa vizuri.
Ah, niruhusu na mimi niongee sasa. Ah, na mimi
Walijua, ngoja sijamaliza, sijamaliza.
eh,
Jua kabisa, na ndio maana leo hii kama kwenye dini yetu ya Kiislamu, I'm sorry, sitataka kuingia sana mambo ya dini, najaribu kushare to my opinion, lakini ameruhusiwa mwanaume kuwa na wanawake wanne. Ukiangalia kwenye wale wanawake wanne, kwa nini wanne?